Waziri Mkuu wa Bangladesh Bi Sheikh Hasina amejiuzulu wadhifa wake na kuikimbia nchi hiyo baada ya maelfu ya waandamanaji kuvamia ikulu katika mji mkuu Dhaka Jumatatu hii. BBC Bangla imeripoti kuwa Hasina ameelekea katika jiji la Agartala nchini India. Waziri mkuu huyo aliondoka katika mji mkuu kwa kutumia helikopta akiwa na dada yake, kwa mujibu wa ripoti. Hasina amekuwa akiongoza Bangladesh tangu mwaka 2009. Katika hotuba kwa taifa, Jenerali Waker Uz Zaman, mkuu wa majeshi, amethibitisha kuwa waziri mkuu huyo amejiuzulu na kwamba serikali ya mpito sasa itaongoza nchi hiyo. Aliwahimiza raia kuendelea kuwa na imani na jeshi ambalo alisema litarudisha amani nchini humo. Tutahakikisha kuwa haki inatendeka kwa kila kifo na uhalifu uliotokea wakati wa maandamano, alisema, akiwataka wananchi kuwa na subira na kusitisha vitendo vyovyote vya vurugu na uharibifu. Tumewaalika wawakilishi kutoka vyama vikuu vya siasa na wamekubali mwaliko wetu na kujitolea kushirikiana nasi, aliongeza. Kujiuzulu kwa Hasina kunakuja wakati maelfu ya waandamanaji wakimiminika mitaani katika mji mkuu Dhaka, huku maelfu zaidi wakitarajiwa kufuata siku moja baada ya mapambano kati ya polisi na waandamanaji kuacha watu wasiopungua 90 wakiwa wamefariki dunia. Takriban watu 300 wameuawa katika mwezi uliopita wakati mamlaka zikikandamiza waandamanaji wa kupinga serikali. Mgomo wa wanafunzi ulianza mwezi uliopita kwa madai ya amani ya kufuta upendeleo katika ajira za utumishi wa umma, lakini tangu wakati huo umegeuka kuwa harakati kubwa za kuipinga serikali na vurugu za kitaifa zikidai kujiuzulu kwa waziri mkuu huyo Sheikh Hasina. Akizungumza na BBC, mchambuzi wa kisiasa Mubashir Hassan amesema siku ya leo inaonekana kama uhuru wa pili kwa Bangladesh. Hasina alianzisha utamaduni wa hofu na watu kutoweka na kuwaua bila kufuata sheria, pamoja na kukandamiza kwa nguvu upinzani wowote, amesema Hassan. Hassan ameongeza kuwa katika wiki chache zilizopita nchi hiyo imeona uuaji usiokuwa na mipaka, huku taasisi za serikali zikiendeshwa kisiasa na kutenda kama vile ni sehemu ya chama cha siasa. Huu ni wakati wa kihistoria. Watu hawakuwa na mahali pa kwenda kutafuta haki. Mahakama zilikuwa zimegeuzwa kuwa za kisiasa, polisi walikuwa wa kisiasa, alibainisha. Ndio maana unaona furaha hii kubwa mitaani. Kabla ya waandamanaji kuvamia makazi rasmi ya Sheikh Hasina, mtoto wa waziri mkuu aliyataka majeshi ya usalama nchi hiyo kuzuia kuchukuliwa kwa mamlaka kutoka kwa utawala wake wa miaka 15. Wajibu wenu ni kulinda watu wetu na nchi yetu na kudumisha katiba, alisema Sajib Wazid Joy, ambaye ni mtoto wa waziri mkuu ambaye yeye anaishi nchini Marekani. Inamaanisha msiruhusu serikali isiyochaguliwa kuingia madarakani kwa dakika moja, ni wajibu wenu. Ujumbe wake ambao uliandikwa katika Facebook umesomeka.
Get in the know, come on and get the